Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba bwana, wadau na mashabiki wa Harmonize Konde Boy ni kwamba wamekuwa wakijitamba, na sababu kubwa ya kujitamba ni kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea vya hapa na pale huko mitandaoni na kila sehemu kuhusiana na game ya mziki wa Bongo Flava. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unavyofahamu, mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuweka mapinduzi na kuonyesha ushindani mkubwa sana katika game hii ya Bongo Flava si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So bwana Harmonize bwana, kuna kitu ambacho amekifanya na ukweli ni kwamba watu wameshaanza kuappreciate na wameanza kunotice kwamba kuona mchango wa Harmonize katika game hii ya Bongo Flava kwa jinsi ambavyo anavyovifanya. So kwa hapo zamani kama miaka 4 hivi iliyopita mpaka 5 hivi, ni kwamba Diamond Platnumz ndiye alikuwa number one artist hapa Bongo, na kila kitu ambacho anachokifanya Diamond kinakuwa ni big deal. Diamond ndiye msanii ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda nje kupiga show. Diamond ndiye alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, hata kama akibadilisha style ya nywele itazungumziwa wiki nzima mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo hali ni kwamba ilifanya Diamond akawa monopoly au monopolize. Kwa wale watu ambao wamesomea uchumi basi watakuwa wananielewa nazungumzia nini. Ni kwamba hiyo hali bwana ilisababisha Diamond akawa kama vile ameifanya game yote ile, yani game yote ya Bongo Flava, ni kwamba yeye ndiye anaimiliki, kwa sababu wasanii wengine kibao walikuwa hawawezi kutoa ngoma bila ya Diamond Platnumz kulegeza kamba kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba kwa mfano msanii anaweza akatoa kazi lakini Diamond akafanya kitu kidogo tu, kile kitu ambacho amekifanya Diamond kikawa ndo big story mitandaoni kuliko hata kazi ya msanii fulani. Yani ni kwamba Diamond alikuwa na power kubwa sana, alikuwa na potential kubwa sana hususan yani katika swala zima la mitandao ya kijamii. Lakini tokea Harmonize Konde Boy aanze kufanya harakati zake mwenyewe na kuwafungua rebo yake ya mziki, ni kwamba mashabiki sasa hivi wamejigawa, na kwa vitu ambavyo anavyofanya Harmonize sasa hivi imekuwa ndo big deal, kwa sababu kwa kila kitu ambacho Harmonize anakifanya imekuwa ni big news na watu lazima wazungumzie. Na hiyo hali bwana ni kwamba hatujajua kwamba huyu jamaa hii issue ameitolea wapi, lakini watu wengi sana wanasema kwamba ni kwamba kama vile Diamond ndiye alikuwa kama vile anamsuka Harmonize kuhusiana na haya mambo kipindi kile wakati yuko Wasafi. Sasa hivi amejitoa, ni kwamba anapita njia zile zile na kweli anazidi kupata mafanikio makubwa sana katika game yake ya Bongo Flava. Sasa wadau wa muziki wameanza kuzungumzia hiyo issue, wameanza kucompare kwamba kwa mfano hapo zamani ni kwamba Diamond alikuwa akitoa kazi basi ita trend almost hata mwezi mzima, lakini kwa upande wa Harmonize sasa hivi tokea aanze kufanya movement zake ni kwamba Harmonize ndo amekuwa habari ya mjini. Ni kama vile sasa hivi game imevutwa huku na kule, na ile potential au ile attention ambayo alikuwa anaipata Diamond hapo zamani sasa hivi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kitu hicho kimefanya kuwapa nafasi pia wasanii wengine katika game ya Bongo Flava. Sasa hivi msanii yoyote yule anaweza akafanya move zake na bado zikawa zinafika mjini na watu wakawa wana respond, akapata audience, akapata attention kama inavyostahili, tofauti na hapo zamani game nzima ilikuwa inamwangalia mtu mmoja. Lakini yote haya ni kwamba amerudisha props kwake Harmonize, kwamba yeye ndiye alisababisha hii issue yote na yeye ndiye aliyefanya kama vile kushusha ile popularity ya Diamond Platnumz, ile potential aliyokuwa nayo hapo mwanzoni sasa hivi imepungua kwa kiasi fulani, kutokana na yeye mwenyewe Harmonize kuwa anafanya moves kibao, kama vile anakwenda kuperform. Kama Diamond anaenda Marekani kuperform wiki, basi Harmonize ana uwezo wa kwenda kuperform pia hata miezi miwili double. Kama Diamond akiachia kazi, Harmonize naye pia ana uwezo wa kuachia kazi na pia vile vile kafanya vizuri. So huyu jamaa bwana ni kwamba ni mtu ambaye huaga anazungumza sana mitandaoni, na this time around bwana ni kwamba Mnyamwezi ameongea tena kuhusiana na hii issue nyingine kwamba Harmonize anatakiwa apewe pongezi kuhusiana na hii situation nzima sasa hivi iliyopo, kwamba game imekuwa ni kama vile ni soko huria, msanii yoyote yule anaweza akafanya yake na mambo yakawa safi kabisa. Hebu msikilize kwanza mshikaji, utaelewa kabisa nini nilikuwa nazungumzia, and then baada ya hapo tutaendelea na vitu vingine ambavyo vimepapa huko mitandaoni.
Wenzako anatakiwa wakupe. Oya Konde Boy, Bana, kiukweli wasanii wenzako wanatakiwa wakupe heshima sana kwa kurudisha mziki kwenye mikono yao. Yaani mziki sasa hivi upo kwenye mikono salama. Kwa sababu zamani ilikuwa kila kitu anachokifanya Sadala ndio kitu ambacho kina trend mjini. Lakini sasa hivi mtu yoyote ana uwezo wa kutoa nyimbo na ikahiti. Na huyo Sadala mwenyewe anaweza akatoa nyimbo na isihiti. Huwezi amini sasa hivi kina Lord Music sasa hivi wanatamba mjini, akina Mario wanatamba mjini, lakini wanatamba kwa sababu ya nguvu zako wewe. Wewe ndio umemlegeza Sadala. Sadala alikuwa anaenda Marekani, hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kumjibu naye akaenda Marekani. Lakini Sadala sasa hivi akienda Marekani na watu wawili, wewe unaenda Marekani na watu saba. Sadala anaenda Marekani anakaa wiki moja, wewe unaenda Marekani unakaa miezi miwili. Bana Konde umejitahidi sana kumlegeza huyu mtu. Sadala akinunua gari, wewe unanunua jumba, tena ni ghorofa au vipi bana? Yaani kila anachokifanya Sadala, wewe unakijibu mara mbili yake. Mpaka sasa hivi Sadala ameonekana wa kawaida kabisa. Yaani kalegea chali. Oya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen na huyu jamaa ni kwamba ametrend sana sasa hivi mitandaoni na hiyo video ambayo amejirekodi akiwa anazungumzia hayo mambo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna page hapa imeposti kuhusiana na hiyo video, wakaandika caption kwamba Harmonize kawa mkombozi wa wasanii wa Bongo Flava, yani mpaka sasa hivi WCB hawaamini wanachokiona. Sasa maoni yamekuwa ni mengi. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo wadau wa mziki wa Bongo Flava wamekuja kuzidrop hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Extra D Dimes Kid amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni kiazi tu, anaitwa nani huyu mbwa? Huyu jamaa amekuja hapa amedondosha matusi mengine mazito siwezi kusoma, lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shebi Season Family amesema kwamba bwana Mac Voice tu kamfuta kwenye record ya mziki leo, umlinganishe na babu yake Mac Voice, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba ukweli huu unawauma sana, huyu anaitwa Albert Chaba J. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Mr D underscore boy amesema kwamba bwana, mnaongea nini sijui hata sielewi. Huyu hapa mwingine anaitwa 9871 Jack amesema kwamba jamaa huyu akili hana, naona anafosi kuwa chawa, atakuja kubakwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sharifu Tano amesema kwamba bwana, Diamond kafanya mengi sana ndani ya nchi hii ambayo ni ngumu sana kumfikia au kuifikia rekodi zake, na sio kwa maneno wala mashindano ya kitoto, kwani Marekani hata Shilole alishafanya show, ila unafanya kwa ukubwa gani? Na kama kamlegeza tungeona mfano kwenye Afrima angetawala kategori zote, na kwenye mauzo ya mziki pia Hamo angekuwa mbele, lakini imebaki tu ni maneno. Huyu hapa mwingine anaitwa Rachel Michael Tano amesema kwamba bwana, jamani, na kazia tu pale pale, vijana tafuteni pesa mjini. Huyu hapa anaitwa Young Ochu Mario amesema kwamba bwana, ila alichosema huyu jamani ukweli. Huyu hapa anaitwa Mtanzi King underscore amesema kwamba bwana, album ya Konde inakimbizana na Mac Voice Boomplay. So hivyo ni vitu ambavyo watu wamekuja kudrop hapa comment zao kuhusiana na hiyo situation nzima kwa ujumla. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unalionaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.